Fikia mandugu zangu wananikulia, kumbe sahani yangu ni sinia na inaniuma sana.
Right now niko na Bensoul. Umetoka kumwona kwenye stage and now unapiga naye story. What's up, Ben?
Niko salama kabisa, asante sana. Thank you so much for being here also. Nawakaribisha pia tena Nairobi.
Asante.
One love, it's been a beautiful night. Tumeenjoy sana.
Asante.
Muziki mi nimepiga na nimeenjoy kabisa.
Nice, thank you. Mara ya mwisho umekuja Tanzania kupitia XXL tumefanya interview mpaka leo Bensoul ameendelea aje?
Hey, Bensoul siku hizi anafunga mashow. Bensoul anatembea all over the world.
Wewe.
I just came back from London, so imekuwa such a beautiful night for me. And also I'm enjoying the vibe kwanza saizi, kwanza Nairobi watu wanatokea for shows, and also guys are listening to albums, guys are listening to the new music, na album pia inakuja very soon.
Nice. Nice.
Yeah.
Inaitwaje album?
Album yenyewe inaitwa The Party and the After Party, yani ni sherehe na sherehe ya baadaye.
Kuna wasanii wote wa Tanzania ambao wapo kwenye album yako mpya?
Nimemshirikisha ndugu yangu Harmonize kwenye album, lakini nataka pia kushirikisha wasanii wengi zaidi wa Tanzania, so I'm coming to Tanzania very soon so that we can have like a proper album tour and also collaboration kind of connections and everything. Yeah.
Raha Fest ya kwanza imehappen. A lot of people here. You had a chance to perform. How do you feel about it?
It's actually such a beautiful thing to see. Kenya kuja kuwa na hizi festival kubwa ambazo zenye zinaenda for a few more days. And then this is a really, really big event. Na nashukuru kwanza venye wameleta wasanii wa kutoka nje na wanaua sana. Na sasa East Africa we need our own events zenye zinatoshana hivi. Amazing, yeah.